Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa sana, mtu wa Mungu. Karibu katika ibada ya Pambazuko, ibada ambayo hukujia kwako kila siku asubuhi, Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, kwa lengo la kuhakikisha kwamba unapata kuianza siku yako na Bwana. Tulijifunza neno la Mungu kwa pamoja na tunamuomba Mungu ili apate kutuongoza katika majukumu yetu, jambo ambalo ni la msingi sana kwa kila muamini kuweza kuanza siku kwa ibada. Ni ukweli usiopingika ya kwamba katika haya maisha tunamhitaji sana Mungu. Tunahitaji atuongoze, tunahitaji atufundishe, tunahitaji aprovide kwa ajili ya mahitaji yetu and so much more. So tunapoanza siku kwa ibada, tunafanya vyema kabisa. Karibu sana. Na ninayezungumza nawe siku hii ya leo si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Eagles House lililopo hapa Dar es Salaam, Tanzania. Bado tupo katika mfululizo wa vipindi ambapo tunajifunza somo la imani. Tulipoanza wiki ndipo tulipoanza mfululizo wa masomo haya na tukajifunza mengi, nini maana ya imani. Tukaiongea vizuri hiyo Jumatatu, tukaongea vizuri habari hizi Jumanne, tukijaribu kuangalia some functions za imani. Tukaongea kwa mapana zaidi jana, lakini leo sasa nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia majibu ambayo labda wengine wanajiuliza. Sawa pastor, umetuambia mambo yote hayo mazuri kuhusu imani, tumejua vyote ambavyo tumejifunza, sasa tunaipataje hiyo imani? Nipo hapo kwa ajili ya kujibu hilo swali ili kila mmoja basi aweze kuanza kufunction kwa kutumia uelewa huu ambao utakupatia siku hii ya leo, ili imani zetu zipate kuongezeka. Let me assure you something, ya kwamba wale wote unaowajua kwamba they are the best kwenye masuala ya imani wanaojua huu ukweli ambao naenda kupatia leo hii. Inawezekana ni ukweli ambao unaujua ama ushakwisha kusikia, lakini nataka nikukumbushe, na ukianza kuuishi ukweli huu, hakika maisha yako yatabadilika. Tusome kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17. Warumi 10 mstari wa 17. Biblia yangu inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Biblia nyingine inasema, hivyo basi imani inatokana na kuusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, asante kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo umetupatia kupata kuiona siku nyingine mpya. Ni ukweli usiopingika ya kwamba wengi walitamani kuiona siku kama ya leo, lakini right now as we speak hawapo tena. Si kwamba sisi tu bora kuliko wao, si kwamba wao walikosea kuliko sisi, lakini nataka kuamini ya kwamba ni kwa sababu ya mapenzi yako tu wewe unaitawala. Umeamua sisi tuishi, wao watangulie mbele za haki. And for that reason we don't want to take it for granted. Asante sana. Asante kutupendelea. Asante kwa nafasi nyingine. Zaidi, asante kwa kutupatia nafasi ya kukutana tena kwenye ibada hii ya leo. Baba, naomba utufundishe, ruhusu Roho wako Mtakatifu atushikize maarifa, tuweze kutoka na kitu. Isiwe ibada ya kawaida, iwe ile ibada ambayo itatujenga na kututia nguvu. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Asubuhi ya leo ndugu yangu, naomba nikuweke wazi ya kwamba imani, sawa na vile ambavyo Warumi inasema, huja kwa kusikia neno la Mungu. Period. That is how mtu hu gain faith. Hivyo ndivyo mtu hukua kiroho, hukuza ule uwezo wa kumwamini Mungu. So unapoona mtu anaweza kumwamini Mungu kwa mambo makubwa, hata wewe unashangaa. Hakuna namna nyingine yoyote, ni kwa sababu mtu huyu ameweza kumjua Mungu kwa mapana kupitia neno lake, na ndiyo maana amejenga imani. Ili umwamini mtu, it means you need kumjua kwanza, si ndio? Iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye biashara, kabla hujakuwa partner na yule mtu mkaamua kufungua ile biashara fulani, lazima mtenge muda wa kujuana, mkae mzungumze maono yenu, visions zenu, mwelezeane experience zenu na mjuane hata tabia. And after some time ndio mna uwezo kukaa chini na kuagree, okay, you know what, I think kuna haja ya kuweza kufanya biashara pamoja, ama kuna haja ya kuweza kuingia kwenye mahusiano kwa pamoja, kwa maana nimekuelewa na umenielewa. Inatokea hivyo kwa sababu unakuwa tayari umeshajenga imani baada ya kumjua mtu husika. The same, huwezi ukasema unamwamini Mungu kama hujapata nafasi ya kumjua huyo Mungu. Nitarudia, huwezi ukasema ama ukaweza kumwamini Mungu kama hujapata nafasi ya kumsoma na kumjua vizuri huyu Mungu. Unapopata nafasi ya kuperuzi kwenye Biblia yako ama kusikiliza haya kama hivi tunavyoongea vipindi kama hivi, ama kutazama na vipindi vingine, mahubiri ya watumishi fulani fulani, inakujenga na kukuza uelewa wako kuhusu huyu Mungu wa mbinguni. And unapoweza sasa kumuelewa vizuri, ndipo unapopata nafasi ya kumwamini zaidi. Kwa sisi ambao tumeokoka, unajua the reason why uliokoka, kuna siku mtumishi mmoja alikuhubiria akakwambia, bwana, unapaswa kuenda katika next level. Yes, wewe ni Mkristo, wewe ni dhehebu fulani, umezaliwa lakini kwenye dhehebu hilo. You don't have a reason why unaamini kile unachoamini, ni kwa sababu umekutwa ama umekuta system iko hivyo. Lakini kuna kitu Biblia inashauri ya kwamba ni umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uwe salama katika maisha ya hapa na hata baada ya maisha hapa. Kwa maana ukweli ni kwamba wokovu unapatikana kwa kukiri. Mtu yule alipokuhubiri na kukufundisha vizuri, ndipo pale ukaamua kumkubali na kumpokea Yesu. The reason why ulifanya hivyo is because ulipata uelewa wa kutosha zaidi kuhusu huyu Mungu. As a result, imani ikaongezeka, ukaamua kuingia kwenye next level ambayo ndio hiyo ya kumjua huyu Mungu. So hata sasa pale unapo struggle kwenye imani, labda financially una struggle kumwamini Mungu kwenye mambo ya afya yako mathalan, kuna mambo yanakusumbua kwenye afya, alafu imani ni kama imetetereka, huoni kama kweli Mungu ataweza kunisaidia, kweli Mungu ataniponya mimi kweli. The reason unakuwa na hiyo feeling ni kwa sababu hujamuelewa Mungu vya kutosha, hujalisikia neno la Mungu vya kutosha kwenye hiyo area ambayo you are struggling with. Mfano, tunasema tunamwamini Mungu ni mponyaji. Kama wewe binafsi hujawa na experience ya kuumwa kisha ukaponywa na huyu Mungu, it is so hard to believe, ama utaamini tu kwa sababu ya mazoea. Lakini ukipatwa na changamoto ya afya na Mungu akakuponya, hakika utajikuta imani yako imekuwa zaidi. Ama ukiona ndugu zako wameumwa alafu wamepona baada ya kuombewa, utakuta imani imeongezeka zaidi. Lakini zaidi ya yote, ukilisoma neno la Mungu ukalijua vya kutosha, Jinsi alivyowaponya watu wengi wenye shida nyingi tofauti tofauti, utajikuta imani yako inakuwa, inaongezeka katika hiyo area. Nitakutolea mfano, mwaka 2021 kama sikosei, nilipata changamoto ya macho, changamoto kubwa ambayo kwa takriban miezi 4 sikuwa naona, like literally sikuwa ninaona. So wakati mwingine mke wangu alikuwa ananishika mkono, anipeleka madhabahuni, ninahubiri, watu wa kanisani hawajui kwamba ninaumwa macho. So wengi wakawa wanaona, oh, what a couple, watu wanapendana, wanasaidiana, mpaka mchungaji anapelekwa madhabahuni. Kumbe ndugu yao ni kwa sioni, na kama kiongozi sikutaka kuwapa stress watu wangu, kuwaambia jamani mimi sioni, ingekuwa ni taharuki kwao. So nikaamua kunyamazia jambo lile. Lakini kwa kuwa nilikuwa namjua Mungu, kwa kuwa nilikuwa na imani ya uponyaji, kwa sababu miaka mitatu nyuma, 2018, baba yangu aliumwa sana kiasi cha kukaa ICU close to 2 weeks. Hakuwa anajitambua kwa nini. Tukaomba Mungu akapona kabisa kabisa, akapona. Kwa kuwa nilikuwa na hiyo na nilikuwa nimeamini Mungu sana kwa kusoma mengi kuhusiana na uponyaji wake, ilikuwa rahisi sana mimi kuendelea kuamini hata nikapata uponyaji wangu pia. Lakini kama ningekuwa sina benki ya maneno ya kutosha ya Mungu na experience nyingi za Mungu huko nyuma alivyosaidia watu wengine including my father, ingekuwa hard kwa mimi kuweza kuamini angeweza kuniponya na nikaweza kuwa ninaona tena kama ninavyoona leo. So muujiza wangu ulitokana na kujua vya kutosha vile Mungu anaweza kufanya. Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo ama neno la Mungu. Ndio maana unashauriwa usome sana neno la Mungu, usome sana Biblia yako, kwa maana si tu inakusaidia kuclaim na kuonekana unajua vitu vingi kwenye Biblia, especially when you have midahalo na wenzio. Hapana, inakujenga wewe kuwa na maso ambazo hizo maso zinakufanya unakuwa bora zaidi na imani yako inapanda juu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu na apewe sifa. Yeah. Hivyo ndivyo unavyoongeza. Na ndio maana unapaswa kuwa makini sana unasikiliza nini. Unapaswa kuwa makini sana unatazama nini. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akawa ananiambia among her friends alikuwa mtu mmoja kati ya marafiki zake wa kiume alikuwa anatazama sana mambo ya Illuminati, anatazama sana video za Freemason, anatazama sana hizo takataka for so long. Guess what? Yule jamaa baadaye akaanza kustruggle na mapepo, akaanza kuumwa sana, yanamsumbua, yanamwangusha, yanafanya nini. Na tunavyozidi kuongea, hata juzi juzi nilikuwa nasikia habari yake, huyu jamaa amepata sijui shida ya mapafu, sijui amepata kitu gani, mara ametobolewa koo. Ukijiuliza kwa kina utagundua tu ni kwa sababu amekunywa zile spirit. Kwa sababu hata shetani ili aweze kuingia katika maisha yako anahitaji permission ya wewe kumsikiliza. Oh, I'm preaching good. Listen, Eva kabla hajala lile tunda alisikia neno la shetani, kisha akalijengea imani ya kwamba Mungu anawaziba ili msijue ukweli, ndio maana anawakataza msile tunda lile. Eva alipoamini akala tunda lile. As a result, Wewe unajua nini kiliendelea? Lakini ni mpaka shetani alipozungumza na Eva, na Eva baada ya kulisikia neno lile akajenga imani. Shetani anakopi kile anachofanya Mungu. Yeye sasa anakifanya kwa agenda zake binafsi ambazo most of the time ama all the time zinakuwa ni kumfanya mwanadamu aanguke. So you have to be careful. Usisikilize tu vitu vingine, usitazame tu. Hata katika watumishi, sio kila mtumishi unapaswa kumsikiliza. Sio kila mtumishi unapaswa kujifunza kutoka kwake. Yes, anazungumza neno la Mungu, lakini lazima ujue ajenda yake ni nini, kwa sababu wameibuka watu wengine ambao ajenda yao ni kuyumbisha imani zenu. As a result, unajikuta unajua vitu ambavyo havikusaidii na ni uongo, haviko katika misingi ya kile ambacho Kristo anataka ukijua. Usiruhusu masikio yako yakasikia vitu vibaya na mambo yatakayokushusha katika imani yako. Mtu mmoja akasema vizuri, akasema ndiyo maana una masikio mawili yaliyo upande wa kushoto na kulia, na katikati kuna ubongo, ya kwamba usikie sawa, lakini uweze kutafakari kwanza kabla hujafanya action yoyote. Lakini hii kompyuta ambayo inaitwa akili, kabla hujaifeed lazima uwe picky sana, usije ukaingiza viruses kwenye akili yako. When you are smart enough, utajikuta imani yako inakuwa sana. Natamani nitilie mkazo swala la kusoma Biblia, kwa sababu najua ni swala ambalo watu wengi, ni area ambayo watu wengi mna struggle nayo. Mnaweza mkatumia masaa mengi kwenye social media, masaa mengi una scroll tu simu yako, lakini kuscroll the word of God imekuwa ni changamoto. Inawezekana kabisa ulikuwa unafanya hivyo kwa sababu hujui faida yake nini. So leo nakupatia faida namba 1 ya wewe kusoma neno la Mungu ni imani yako kukua. And the reason why shetani haruhusu usome hilo neno ni kwa sababu hataki ukue vizuri kiimani. Hatamani umjue vizuri huyu Mungu wetu. Nilisema pale mwanzoni, watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hayo ni maneno ya Mungu kwetu. Shetani anachopambana ni kwamba ukose maarifa ya neno la Mungu. Ukose maarifa, kwa maana unapokosa maarifa unakosa imani. Ukikosa imani unasumbuliwa na chochote tu. Ndipo pale unasikia paka analia nje, unaanza kutetemeka. Bundi analia nje, unaanza kutetemeka. Sasa hawa bundi wasilie jamani, paka asilie jamani, haya yatakuwa mapepo. Bundi amelia kwangu leo, wo jamani, kuna msiba unatokea. No, no, hakuna kitakachotokea kibaya, ni wewe tu imani yako inakusumbua. Nimeona sijui kitu fulani, nimeona tai au sijui nimeona popo, roho imeni. Umesikiza takataka nyingi sana za upande ule mwingine wa shetani, zimekujaza imani ya hofu, kujaza kuwa na wasiwasi, kila kitu unaona kama uchawi. Kwa nini ule paka mweusi sana? Si DNA yake, si DNA yake. Acha kufikiria vitu vibaya. Soma neno la Mungu, litakusaidia kuwa na imani na yeye na kujua how powerful he is and of course how powerful you are. Wewe ni kiumbe cha ajabu sana. Hata huyo mchawi ili akuloge inabidi apambane sana, unless wewe umwachilie fikra zako ziachilie wazi. Wewe ni kiumbe very sensitive and very powerful. Sio rahisi kulogwa tu, sio rahisi kufanyiwa mambo ya ajabu, lakini lazima uamini kwanza, na ili uamini hivyo ni lazima ulijue vya kutosha neno la Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Soma Biblia yako taratibu tu, jifunze. Na siku hizi kwa sababu ya teknolojia unaweza hata Ukagoogle kwamba vitabu gani vinafaa for beginners in the Bible kuvisoma, na Google itakupatia. Utajikuta unasoma vizuri, unaelewa na unaanza kumuona Mungu kwa namna ya tofauti. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Neno la Kristo linasema nini juu ya afya yako? Linasema nini juu ya maisha yako? Linasema nini juu ya ndoa yako? Neno la Kristo linasema nini juu ya watoto wako? Hiyo ndio itadetermine kwamba utaanza kumwamini Mungu na kumwelewa katika yale mambo. Yale mambo. Imani unayoiona kwa mtu kwamba yuko vizuri sana na muamini Mungu kuhusu pesa. Yaani ukaka. Yaani akisema hela itakuja inakuja kweli. No, haiji tu kirahisi hivyo. Ilibidi ya invest time yake kulearn kwamba provision haitoki kwake, inatoka kwa Mungu. Kwamba supply ya maisha yetu haiwi determined na nini benki kuu amesema, inakuwa determined na nini Bwana amesema. Alijishibisha maarifa ya kutosha, alikubali kusikia maneno ya Mungu ya kutosha juu ya mambo ya finances. As a result, her struggle financially haimaanishi apitii changamoto, lakini akipitia hawi na pressure. Why? Kwa sababu anajua mtetezi wake yu hai, atamsaidia. Unashangaa mtu anaumwa lakini ana amani. Ah, nitapona tu, nitapona. Huyu mtu ana imani ya kwamba amesoma vya kutosha kwa vile ambavyo Mungu ni hila. Hata ukisikiliza maombi ya mtu kama huyu utasikia anamkumbusha Mungu, ulimponya kijana yule, ulifanya hivi na hivi, ulisema tukiweka mikono juu ya wagonjwa utapata afya, ulisema tukikuita utaitika, utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyajua. Baba nisaidie, najiwekea mikono kwa imani. Ama anaomba watu wamwekee mikono, anaamini, anapokea. Huyu mtu ni kwa sababu amesoma neno la Mungu, akajua healing ni ya Mungu. So read your Bible. Soma Biblia yako. Kama huna Biblia, download kwenye simu yako. Itakusaidia sana. Soma, usikubali siku inapita bila kusoma at least chapter 5 za Biblia. Utajishangaa mno utakavyoongezeka imani na kubarikiwa. Amen. Haya, tuombe. Baba, ninasema asante sana kwa sababu ya somo la leo. Asante kwa kutufundisha namna ya kujiongezea imani. Asante kwa kutukumbusha kwamba inatupasa kulisoma na kuliunderstand neno lako. Mungu wangu, ninakushukuru, ninakubariki. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana kwa namna ya tofauti umeniwezesha kushare ujumbe huu. Maombi yangu ni kwamba maneno haya yasiruke tu hewani, bali maneno haya yaweke makazi ndani ya mioyo yetu na akili zetu. Maneno haya yadumu hata tukaweze kuyaishi kwa utukufu wa jina lako. Tufundishe kusoma neno. Roho Mtakatifu, tueleweshe kila tunachokisoma tupate kukielewa. Tupe nguvu pia ya kusoma neno, because I know it is hard sometimes kusoma. Ukianza kusoma unasikia usingizi. Tusaidie Roho ili tupende kulisoma neno na tuweze kulisoma ya kutosha, ili imani zetu zipate kukua. Baba, ninakushukuru kwa sababu kila anayenisikiliza leo hii atapata a grace ya kuanza kuwa msomaji mzuri wa Biblia yake. Zaidi ya yote, Mfalme, tunaenda kuianza siku hii ya leo. Binafsi ninakuomba sana ututangulie. Tutangulie Mfalme. Duniani kuna mengi, kuna mikosi, kuna laana, kuna magonjwa Bwana, kuna ajali. Kristo, naomba ututangulie. Tena utusaidie kwenye biashara zetu, tena utusaidie kwenye kazi zetu, tena uwasaidie wanaolima mashambani, Tena uwasaidie wanaokanda mandazi, vitumbua, wanaofanya biashara ndogo ndogo, wanaopambania ulaji kwa shida. Baba, wasaidie wote hawa wakauone mkono wako. Yatosha miaka ya kuonewa na yule mwovu financially. This time around we need some changes. Help us, Lord. Tusaidie. Ninaenda kinyume na roho ya umasikini kwa jina la Yesu Kristo. Imeshindwa roho ya umasikini tangu sasa. Baba, natamka ya kwamba Bwana wewe ndio ukatupiganie na tukauone mkono wako. Natamka neema, natamka kibali, natamka mvuto, natamka mafanikio kila mmoja wetu. Na katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii. Na sasa ni wasaa mzuri wa kwenda kumtolea yeye aliyetubariki na kutupatia nafasi ya kuiona siku mpya. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tunatoa kwa sababu tunaamini katika neno lake alilotuahidi ya kwamba tukitoa tutaziona baraka zake na tamzuia yule alaye. So, kama ungetamani kuwa mmoja kati ya wale ambao wanakwenda kuzipokea baraka zake yeye Mungu siku hii ya leo, una uwezo wa kufanya hivyo kupitia nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0760602255 ama Airtel Money namba 0697438822. Na majina katika namba zote hizo mbili ni Gadiel Mpungu. Mungu akubariki sana na kuikumbuka sadaka yako.